Imeelezwa kuwa kiasi cha magonjwa ya wanawake na watoto chini ya miaka 5 inaweza kupungua endapo kutakuwa na utaratibu mzuri wa kuhakikisha maduka ya dawa muhimu, zahanati na vituo vya afya vilivyopo maeneo pembezoni vinakuwa na dawa na vifaa tiba vya kutosha. Mkurugenzi wa chama cha wamiliki vituo binafsi vya afya APHFTA, Dr. Samuel Ogilo amesema ili kufanikisha hilo ni muhimu kwa wadau kujitoa kwa njia mbalimbali kuwekeza katika sekta ya afya, ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo kwa taasisi zinazogusa moja kwa moja afya ya Tanzania nchini.
Mikopo kwa ajili ya kuendeleza huduma za afya nchini. Kwa hiyo inatoa mikopo kwa sekta binafsi ya afya nchini, na kwa muda wa miaka 2 iliyopita ilipata msaada wa fedha na kitaalam kutoka HDIF na wadau wa UKAID. Hawa ni wadau kutoka Uingereza ambao walikuwa wana nia ya kuendeleza miradi ambayo ilikuwa inaweza kawa na tija kwa jamii. Kwa hiyo mkopo uliopatikana, sio mkopo lakini fedha iliyopatikana ambayo ni msaada, ilitumika kutoa mikopo kwa watoa huduma binafsi nchini. Na hadi sasa hivi zaidi ya vituo 300 vimefaidika na kampuni inaendelea kukua ili kuzidi kutoa mikopo ambayo inabadilisha maisha ya Tanzania kwa namna moja au nyingine.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mikopo wa Afya Microfinance Fares Kapinga amesema lengo la mikopo hiyo ni kuhakikisha Watanzania hawa walio vijijini wana uhakika wa kupata dawa muhimu.
Pia wadau zaidi ya 450 mpaka sasa hivi ambao wamenufaika na mikopo ambayo inayotolewa na Afya Microfinance katika mikoa ya sasa ya Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Rukwa na Njombe na mikoa mingine ambayo kwamba tumetoa mikopo kwa wateja wachache.
Baadhi ya wanufaika wa mradi huo walikuwa na haya ya kusema.
Kutoka Afya Microfinance. Awali kwanza nilikuwa mtaji wangu ni mdogo sana. Nilikuwa kwa kweli sina uwezo wa kusupply au kutoa huduma hii kwa watu wengi sana kwa sababu ya kuwa mtaji wangu ulikuwa haukidhi kutokana na eneo ambalo nilipo, kwa sababu kwanza duka langu mimi liko katikati ya wilaya au tuseme makao makuu ya wilaya. Baada ya kuja hawa Afya Microfinance, kiukweli nawashukuru. Wao walivyotueleza hali halisi wanavyotoa mikopo yao, kwa kweli ilikuwa ni njia rahisi tu katika upatikanaji wao mikopo, haina vigezo vigumu sana katika upatikanaji wake. Kwa hiyo walivyotueleza tukaona ni afadhali tukaachana na taasisi zingine za kifedha tukakimbilia kwao.